Nasikia anadaiwa.
Kumekucha. Anadaiwa nini?
Hela kurejesha hana. Aha, yani
Jamani, saizi nani tena?
Wa vikoba ashakuja.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama. Haya, kumekucha.
Kumekucha mama. Mpaka saa hizi hujaleta rejesho, unategemea nini?
Hela kurejesha sijapata, nitaleta baadaye.
Hela kurejesha hujapata. Hivi una akili kweli? Eh? Wakati unakuja kukopa, ulikopa kwa kufurahi wewe mwenyewe. Sasa hivi unasema unaleta baadaye. Eh?
Kama sina nikaibe.
Hujui masharti ya vikoba?
Nilikuwa najua na ndio maana kuna kupata na kukosa. Wewe hujakosa. Hujawahi kukosa.
Walikwambia kwamba ukikosa leo kesho ulete. Wenzako wote waliokopa mpaka sasa hivi wamesharejesha. Kwa hiyo bado wewe tu na wenzako wanasubiri pesa kule.
Na ndio maana nimekwambia hivi, naleta baadaye.
Hiyo haina kupata wala kukosa.
Basi sina.
Huna? Usinichanganye akili. Ninachohitaji pesa dada, usinichanganye.
Sina, sijapata sasa nitoe wapi hela kukupa?
Kwa hiyo wenzako wanataka kukopa sasa hivi hela watapata wapi? Eh?
Nikipata nitaleta.
Ukipata utaleta. Wakati unakuja kukopa ulisema kwamba msipopata leo mnipe kesho. Sasa haijui kukwama. Kwa hiyo ninachohitaji pesa sasa hivi nikawagawie wenzio.
Nitakuletea baadaye.
Hakiwezekani kitu hicho.
Hela sina, nifanyaje?
Ninachohitaji pesa. Yaani usinichanganye.
Hebu sogea kwanza jamani. Jana
Wewe na vitu vyako mtoto unaenda wapi?
Nataka nikupata zangu haja ndogo nkanye inapoja kidogo. Jamani, natakiwa niende wani nikanye. Jamani,
Makubwa jongo.
Unaenda nacho wapi?
Jamani. Kile choo cha kule bondeni kule tulichokichimba kile kinatia mashaka. Unakunya kidogo, maji yanaruka juu. Unakunya chezema kida, unaruka juu.
Sasa begi tu chochoni.
Unaruka juu. Nataka nikanyonga afu nasuza.
Unanitia aibu bwana
Jiangalie, janaume zima. Mkele, mimi kwanza nikajua unatoka na pesa. Kumbe unatoka na poti ukanyie mtu mzima.
Wewe kuhusu na wewe, mbona unakusudia mambo ya watu?
Hainihusu Yangekuwa hayanihusu nisingekufuata hapa.
Watu ambao mliokuja madai mikopo mnashindwa kudai mikopo yenu, mnachunguza maisha ya watu.
Hapo hapo ishia.
Hebu tulia wewe, kuchambe kuchambike mwana wewe.
Umchambe nani wewe? Nishachambwa na wazazi wangu. Ninachohitaji pesa.
Maji yalikuwepo. Sikiliza, weka ndai hela yako, angalia hela yako babu.
Nahitaji pesa.
Mpenzi.
Naam mama.
Mpenzi wangu unajua.
Lakini sikuzidi wewe.
Wewe fundi bwana. Unajua.
Ndio.
Sijui fundi umetolea wapi jamani, kipenzi changu.
Ni mambo ya Mungu tu mama wangu. Unajua tena.
Au umenipakia mkongo wewe?
Hamna. Mkongo wapi? Ni nguvu tu za Mungu, si unajua? Maana wanaume sisi ndo marijali. Ukisikia wanaume rijali ndo sisi, sawa?
Lakini unajua sana, unajua.
Hizo ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu, si unajua tena.
Ndio unajua sana.
Ndio, ni kawaida yangu.
Aya, kama kweli.
Sema nini? Nimeenjoy kinoma noma. Yaani toka nianze kuwa na mahusiano. Hiyo ndo nimeenjoy. Wewe hakika wewe ni fundi sana.
Acha kunipamba basi.
Kwa natamani sije turudie.
Mpenzi, utaniua sasa.
Toa wapi? Vitu ambavyo vya kawaida hivi.
Tutarudia siku nyingine, usijali. Mimi nishakuwa wako.
Pesa haraka sana, usiniletee mwanya wako, nitauchukua nikauze. Umesikia wewe?
Wewe mwanya gharama. Kwa hiyo mwanya babako
Eh.
Sikiliza wewe.
Usichanganye na wewe. Naongea na kaka yako wewe.
Sasa wewe kama mtu mwingine hana hela, wewe unafanya nini? Hana hela unamfanyaje? Sheria gani?
Nanipotezea muda, ninachotaka pesa.
Sasa kama hatuna hela, wewe kama hatuna hela tufanye nini?
Vikoba haelewi.
Tuzinye. Jamani, mbona mbona hamna huku jamani, jamani.
Kunya kama hela zinanyawa kunya.
Hatuna,
Hatuna hela bwana.
Dada, hayo hayanihusu. Kama unataka kuiba nenda kaibe. Mimi ninachohitaji nini?
Tulia mkali.
Mpunga.
Wewe ulikuja ulichukua ulikuja kumdai huyu hela. Wewe mdai hela yake alipe. Kama unadaiwa wewe unakaa mwanamke mzuri, unakaa unajishaua unapaka.
Hela kulipa hatuna.
Hela kulipa una shida gani?
Na tushakula, tutakuwa tunakula huko ndani kuna hela kula wewe.
Unakula unani.
Aya, wewe kaka, wewe kaka mtu mzima usiokuwa na haya.
Hela kula.
Naomba umlipie mdogo wako hela.
Wewe taratibu bwana wewe, unaanza kunizalilisha.
Taratibu dada.
Sasa sikiliza kuelekeza hapa hela hamna. Yaani hapa hela hamna, uje wewe, uje mzee mau, uje Firdausi, uje nani? Hela hamna. Mimi naenda kunya.
Wewe ulijua nitachukua kitaka chochote nikauze wewe.
Ngoja kwanza. Ngoja niende uwani nikashushe vitu vyangu nikirudi atanielewa vizuri.
Subiri kwa sababu unajua kula kwa tegemea nini? Subiri hapa mpaka aondoke.
Aondoke wapi tena jamani?
Tuko tunakula la zao kwa tegemea nini?
Tangu lini umesikia mkojani mimi ndaruesha najua?
Kwanza naona unachanganya, hebu sogea hivi.
Utakunya njiani jamani. Sikiliza dada, chukua hela zote, eti hela zote. Chukua vitu vyote humu ndani weka ondoka navyo. Unakopa kopa tu bila sababu za msingi. Yaani ngoma ya kwanza.
Ah, Leo haki.
Kama maanisha.
Ah ah. Hebu acha. Acha nimeshakwambia Unapikia nini?
Utapikia nini?
Hebu acha nikauze huko nipate hela. Ah, acha nikapate rejesho. Acha. Hebu acha. Wewe kakako anakusaidia nini? Kama ametoa mandevu yake hapo hajakusaidia chochote. Hichi unaenda kuuza tupate hela ya rejesho. Basi kauze. Ndio hivyo eh.
Kwa nini?
Kachukua gesi.
Kachukua gesi. Ili atupunguzia mishuzi wale wasijali mdogo.
Yaani sasa hivi yaani tutakuwa tunakula. Utapitia kwenye kuni. Yaani utaenda kutafuta ambao utakuja utapika hapa. Leo tumekula wote. Kulipa hutaki. Utapikia kuni.
Kwa yule kaita ugumu wa maisha.
Sana.
I see. Sasa ni yule kwa mkurufu mimi kuenda kwa cha vitu ili nije kwa speed nije nimshughulikie ndio katika
Unajua wewe ni kula tu na kunya ndio chobakiza huko ndani.
Jamani. Tafuta wanaume wenye hela mjini.
Wewe wanaume nitafutie sijapata. Nitafutie wanaume wenye hela.
Basi wako pale wabiligidia pale wako ukipita mtu bungeni tu pale unaona.
Nakatafuta walete sijaona wanaume wenye hela.
Jamani.
Wewe na wewe utoke huko ndani ukatafute maisha yako.
Ukatafute maisha yako
Na wewe ukakae huko. Yaani kama unachukua nyumba ulisi na ndevu zako hizo kama brush mpaka sasa hivi.
Utalia. Yaani jambo la kwanza kusimama nyumba ulisi kusema mimi. Utalia. Niachie mimi niingie ndani.
Eti eh? Basi sawa, nashukuru sana.
Lakini mpenzi,
Kweli tena, sikuongopei mama.
Kipenzi,
Naam.
Mwezi nina shida.
Shida gani mama?
Eh, nilikuwa na shida na 20,000 tu.
Ah, 20,000. Hilo limeisha mama yangu. Si unajua tena mimi brand kubwa nini? Mama yako sinaga baya, si unajua?
Unajua kipenzi.
Ya, mzee wa harakati nyingi. Mwana harakati. So, mida fulani hivi kuna mchongo nilikuwa nausikilizia hapa. Jamangu tulifanya mchongo jana, kwa nahisi baadaye ikasema atanipigia simu ili aweze kunitumia hiyo hela.
Basi poa, nitashukuru kama utanipa.
Eti eh? Mtoto umebarikiwa kasura.
Hmm.
Utaniua mtoto.
Kama acha kunipamba basi.
Pamba wapi?
Ndio.
Kwa hiyo baadaye basi nitakufanyia mazingira yako sawa?
Basi poa.
Sawa. Kwa hiyo unaondoka sasa hivi au baadaye?
Nataka tu niende, kuna sehemu nawahi, lakini nitakutafuta.
Ah. Ah, kwa basi fanya basi unitafute sawa?
Sawa.
Okay, sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, basi ngoja basi nikufanyie mpango, nimpigie boda aje akuchukue baa zake sawa?
Sawa basi, asichelewe, si unajua.
Eh, hawezi kuchelewa. Sasa unajua mimi nikimvutiaga tu dakika moja tu yuko hapa. Mzee wa chapchap. Chapchebe yani.
Basi sawa.
Unajua nini? Mimi nikinitazama mwenzako nakufa mzee.
Jamani, hela nimepokea, ila mbona kwa nini hela nusu? Shida ni nini? Hamjui kama kikundi baadaye kinatakiwa kikue? Tuwekeze benki. Aya, we Jaina, shida nini?
Jamani, mimi kikundi changu kina shida kidogo. Watu wamekuja wamenilia shida, mara sijui wamefiwa na wameondoka toka waondoke hawajija hadi leo. Sasa mimi nifanyeje? Mimi hapo sina cha kufanya. Hapo kinachohitajika tu naomba univumilie. Nitakuwa makini tena siku nyingine nitajitahidi.
Unajui majumbani kwao?
Sipajui, wameaga wanaenda msibani wamefiwa. Sasa mimi nitajua walikwenda.
Jaina, huo ni uzembe. Siendekezi uzembe katika nanilia kampuni yangu.
Nisamee jamani, nisamee, sitorudia tena, ila tu kwenye kikundi usinitoe.
Yaani hiki kikundi kinatakiwa kiwe kina mkazo. Tusipokuwa na mkazo watu wanaita masiara. We Glory, shida nini?
Kwa upande wangu mimi kikundi changu kina changamoto jamani.
Yaani watu uchumi wao ni mdogo, wanakuja kukopa hela vizuri na kabisa, anasema nachukua hela hii naenda kufanya biashara fulani, lakini matokeo yake biashara haifanyiki. Kwa hiyo ikifika siku za marejesho, yani hela zinakuwa yani ni kidogo anazozileta. Kwa nikiwazilia nitakosa hata cha kuja kukupa hapa hicho kidogo nilichokipata. Naomba tu uvumilivu wako.
Mnatakiwa muwe makini. Yaani siwezi kuendekeza huo ujinga hata siku moja. Yaani wiki hii mpaka liishe hela ziwepo. Haya na wewe mdada, wewe lini?
Yaani mimi hata sielewi, hata siwaelewi kabisa, hata siwaelewi. Kila kunapokucha huyu anakuja na sababu hii, huyu anakuja na sababu. Yaani hata sielewi hapa nilipo, nipo mwili uko hapa, akili kwa sehemu nyingine. Sijui nimevurugika, yaani hata sielewi kabisa, sielewi mwalimu. Yaani sijui nawafanya nini hawa watu, sijui. Huyu kaja mara mtoto anauma kichwa, huyu baba katibu kabusu kafanya nini, hata siwaelewi. Mwenyewe na shida zangu kibao. Yaani hata sijui nawafanya nini.
Umemaliza kweli?
Mimi sidaiwi. Unafikiri mimi nafana nyinyi?
Amemaliza kweli?
Yaani hapa nikiangalia kwanza mpigeni Tina makofi. Yaani nikiangalia hapa majina Tina ndo aliyomaliza madeni yote. Yaani Tina ndo mstari wa mbele. Hivi mbona mnakuwa yani amjifunzi kama Tina anavyofanya?
Ya
Mpigeni makofi hayo Lombaza nini
Tunampigia nani? Tunampigia nani? Nani tunampigia? Kwa kipi? Kwa lipi?
Mimi hapa. Mmemaliza pesa. Nyinyi mmemaliza. Ana kichwa lelele maneno kibao. Akati mna kinga kama tonya.
Sisi
pesa za watu bwana. Ikiwezekana kiongozi wapunguze hapo.
Utakuja kukosa wewe dada na macho yako na ile
Hey, kelele.
Kukosa.
Kumbukeni hapa ni ofisi sio kilabu cha pombe.
Haijawahi kutokea.
Mwambie huyo mweusi kama nguvu za giza.
Weusi wangu.
Mwana weusi.
Hata sijali weusi wangu. Weupe unanunuliwa dukani mpo nyonyo.
Hilo la
Pesa za watu. Midomo bebe.
Wewe kuna harusi hapa.
Mimi sina mke mwenzangu huko titi eh.
Utakuja na shida zangu ukuta umejia hapa.
Sasa wana mama.
Jamani
vipi?
Tusikilizane.
Wewe ni tu wewe tena koma mara tatu.
Tusikilizane.
Jamani
Ninyi ambao mjarejesha marejesho, mnajua kabisa taratibu za kikundi. Ndani ya wiki moja hujarejesha marejesho, tunataifisha mali zako. Sasa nahitaji nyinyi viongozi ndio mtakuwa mfano kwa wenzenu. Sawa sawa?
Kwa hiyo sisi moja kumbuka.
Ukija kuja kwenye mfumo na shida zako wewe.
Kushikwa na shida za ajabu.
Hey, hey, hey.
Tena wewe Jaina ndio una mdomo hasa. Kila siku nikiangalia hapa mauzuri yako Jaina, madeshi haya sijui mama fulani hajalipa. Mama fulani unashindwa kuchukua hata vitu vya ndani kwake. Kuwa makini Jaina. Tushachoka sababu zako. Tumewapa wiki moja. Wiki hiyo moja. Jaina hela hapa. Wewe G hela hapa.
Tutajitahidi.
Wewe Ilini hela.
Tutajitahidi hiyo wiki moja.
Sema tutajitahidi. Hapa mguu wako unapoenda enda kupata hao unaowadai.
Sawa.
Tukirudi tu hapa nyumbani, nitatembea nyumba hadi nyumba, kila kitu ambacho kipo ndani kwa mtu nitabeba, nitaenda kuuza. Tunaomba uvumilivu jamani, tunaomba tuvumiliane, haturudia tena, tunajitahidi. Ila mkisema mtutoe kwenye kikundi, mtatudhalilisha na si wanawake, hatuwezi kuishi bila kikundi.
Jamani, tunawapa wiki moja. Jaina, kwenye madeni yako nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho, pata madeni. G, pata yaani hata mtu akiwa hana chochote beba vitu vya ndani kwake. Mbona mama nani wewe anafuata skrini cha kunji 10 unashindwa kubeba mali zake?
Sasa unakuta wenye nyumba hawapo, utabomoa.
Tumia ubabe.
Tina nataka pesa yangu. Naomba pesa yangu. Tina nataka pesa. Tina nataka pesa yangu kwa. Laki mbili niko pembeni kwenye toi.
Sasa ndo unipige jamani.
Pesa. Sasa samba ni wapi?
Utaniumiza jamani, utaniumiza.
Amka juu na
Kwanza lazima unipige. Tunaongea mwanamke apige.
Apigwe ya nyoko. Sasa mimi nataka pesa. Wewe 200,000. Ndamshua kule, ndasubiriwa ni tena nipeleke leo leo. Hapo
Sasa wewe ongea na mimi taratibu mpaka unipige. Si uongee tu taratibu nakuelewa.
Haya, hebu sema.
Pesa nimepeleka kwenye marejesho nadaiwa.
Marejesho ya nyoko. Sasa kile kitu moja. Nenda kwa wenzako, kwa usio pumbavu wenzako sio wa kinyume, nataka pesa irudi hapa soon. Yaani kabla sijaamsha maruhani ya kwetu, kabla sijakularua, kabla sijakupiga nataka pesa.
Jamani, si uongee taratibu. Wewe mwanaume gani wewe mpaka unipige?
Mimi mwanaume gani?
Ndio mpaka unipige.
Umechukua pesa yangu afu lomo. Poa.
Wewe ninapokuomba Mimi sio.
Bibi. Nataka pesa nienda kwenye mikoba huko ambako mchongo. Pesa. Tena uwe na hizo hela unakuja nazo mpumbavu.
Wewe. Kaondoka. Nataka hela ije hapa. Shwai. Wanawake jamani. Marejesho wanakuwa vibaka. Wanafanya kibaka mpaka tena kwa familia zao, kwa waume zao. Yaani wanaiba. Wasipojua kuiba wanaenda kudanga. Maana yake wanaenda kuichapa wapewe hela. Wanaume tumeisha kwa kweli.
Mdogo wangu, ninapotoka hapa naenda huko, afisa akija mwambie sipo, maana naenda kurejesha rejesho lile la kule. Kwa hiyo nimwambie, yani akija mwambie mimi sipo. Sijui unanielewa? Mzigo upo. Kwa hiyo akija yani usimwambie. Bana nini bana? Tumeanza kushinyana na hiyo tabia yako mimi siipendi. Tulia basi na wewe. Hebu subiri kwanza. Lakini umenielewa nilivyokuambia? Unanikanyaga bwana, unanichafua. Shikamoo.
Shika ya kwako kama mali kauzi. Karibu. Nikaribia kitu gani? Kumbe mwenzangu, pesa ya kupeleka vikoba vingine unayo, ila ya kuleta kwetu huna.
Amna, umesikia vibaya. Mimi nilikuwa naenda hapo dukani hapo kwa shoga yangu hapo. Umesikia vibaya.
Kwa mimi masikio yangu yanapamba. Sijasikia vizuri.
Haki Mungu mimi sina hata hela. Nilikuwa tunaenda hapo kwa shoga yangu.
Haki ya Mungu, Mungu wewe unamjua wewe? Eh? Ungekuwa unamjua Mungu hata huu mdomo wako usingekuwa unasema uongo. Nimekusikia kwa masikio yangu, pesa ziko humu.
Mimi hata sikudanganya. Haki ya Mungu tena naongea ukweli.
Wewe Mungu unamjua wewe. Sasa wewe hujanijua.
Nini jamani, mbona unaniumiza basi taratibu.
Hebu achia. Haya, na hizi kitu gani?
Si za mboga.
Kwa hiyo mimi masikio yangu yalikuwa hayasikii vizuri. Yaani na bora nimepata ile. Nisingekuja mimi hapa.
Kwa kwenyewe kwanza ndio nilikuwa nakuja kwako. Wewe tu ulikuwa hujui.
Unakuja kwangu, umesema kikoba kingine, sio kikoba cha kule kwetu.
Umesikia vibaya. Mimi hata sijasema hivi.
Na pia juzi nikamtuma nani? Nikamtuma Oliver. Mkamwambia mara kuna msiba, mara kuna nini, eh? Hajaniletea kitu chochote. Leo hii tena unaanza kunipa mipango yako mingine. Nisingekuja hapa. Si ndio ungeanza uongo wako ule ule.
Lakini basi si ndio ushapata basi nenda.
Niende vipi? Ngoja nimalize.
Si ushapata hela yako? Ha?
Na usipojiangalia hichi kikundi nitakufuta.
Sasa unanita jamaa, mbona tunaenda mbali?
Ukiendelea hivyo ndio nimeshakwambia. Usipokuwa mlipaji mzuri, kikundi hichi tutakuondoa. Naondoka.
Nenda. Ah, mbona hujaniambia nawe?
Asa dada, mimi nilikuwa nakukonyeza wewe hata unielewe.
Unaweza kuwa niwezi kuniambia kwa mdomo.
Asa ningekwambiaje na yeye yuko wapi?
Kwani hujamuona alipokuwa anatoka mbali?
Sijamuona dada.
Wewe mbona unashindwa kujiongeza wewe?
Mimi sijamuona. Sasa mimi nilikuwa nakukonyeza wewe hata unielewi. Mimi ningefanyaje?
Na hela ndio ilikuwa ya mboga, sijui siku tunakula nini.
Mimi njaa inaniuma.
Sasa una njaa nikufanyaje? Chukua basi nichukue ukanipike, ukanichemshe unile. Yaani hata sijapenda. Yaani hata ujiongeze.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia wewe hata unielewi.
Sasa nitoka kwenye mwili. Umenikera kwa siku ya leo.
Sasa mimi nilikuwa nakukonyeza wewe dada hata unisikii.
Sijui hata hiyo hela tena naipata wapi.
Mambo yapi unataka kuyajua eh?
Au ndugu wangu nakusalimia tu, kwani shida?
Udugu wako nani? Toka lini? Ilianza lini? Ya nini? Na kwa nini? Wewe.
Salamu.
Juzi umesahau ulichokifanya?
Achana na masuala ya juzi bana.
Aha, tuachane nayo. Ungeujua huo utu na ustaarabu wa juzi basi ungefunga ile kopo lako ukatustili.
Sasa mambo yashapita shosti.
Sio kuna tunyambua wewe. So, yani mimi ndo kwanza, yani ndo kwanza ameanza.
Jamani. Mama shikamoo.
Yaani hapa halishi halilali.
Marahaba kwema. Kwema mama. Jamani.
Ni kuhusu nini?
Sasa ungenisikiliza.
Haya, ongea haraka. Na vitu vya kufanya, sasa muda wa kusikiliza na mabango mengi.
Sawa.
Ongea haraka haraka.
Kwa na shida.
Hey, tajiri mapesa. Doni. Kumbe unajokosa. Unajiokosa. Hey. Aha, tajiri. Doni mapesa. Mwanamke mwenye sasampa hapa mjini. Usijue kulaza kwenye vikoba. Leo umekosa. Mbona unakosaga? Ni la kuwazima wewe. Ili bwana nikapeleka watu yatima huko wakale. Au nijilie zangu kuku na chips nile nishibe kwa kupa wewe, nikupe wewe. Nikwaze mimi hela. Sina hela kuwazima. Yaani ili silikaliki, mimi nitalifikisha mpaka kwa wenzangu wajue. Sina. Yaani la kuwazima wewe, yaani bwana nikanwe zangu kwa kuku mimi nile nishibe nijichani.
Wewe kelele wewe.
Kelele mwenyewe huko.
Nilikuwa nakustiri, unaelewa hilo?
Usitaki kelele. Hebu ongea na kusikiliza nini? Unataka kusema nini?
Nilikuwa nakupima tu.
Unanipima kwenye nini?
Hela mimi, una hela ya kunipa.
Kwenye nini? Na sina hela kukupa. Na sikupi. Na sina hela kukupa.
Nilikuwa nakupima.
Unanipima ili weje?
Wewe Unijui wewe, unijui kumbe.
Ni kipimo.
Mimi ndio Tina, unijui.
Kwani unajua basi hata ni nani aliyekuja kunizalilisha mimi hapa nyumbani? Ni mkeo alileta huko wenzake wamekuja hapa nyumbani kuja kuniletea mimi vurugu na kunizalilisha.
Mama unasema ni bora ukanishika makalio yangu kuliko kwenda kufanya kitu kibaya na kwenda kumzalilisha mamangu mzazi. Unanisikia?